Mstari wa 6 anasema, je, saumu niliyoichagua sio hii? Anasema, je, maombi, aina ya maombi niliyochagua sio haya? Sasa sikiliza kwa makini, ili ukienda kuomba maombi yako yakubaliwe. Wangapi wananisikia? Kumbe hayakubaliwi, pana sababu. Alivyowaambia Waisraeli, aliliambia kanisa lake, na leo kanisa lake ndio hili. Sikiliza anavyosema. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Ehe, ipi? Kufungua vifungo vya uovu, number 1. Kwa hiyo kumbe mtu anapoomba, anapofunga, afunge na kuomba, akimuomba mtu amsamehe dhambi na makosa yake, kujitakasa. Hilo ni jambo la kwanza. Okay. Halafu anasema kulegeza kamba za nira. Nira ni nini? Kulegeza kamba za nira. Anamaanisha hapa kuondoa ahadi, kuondoa ahadi, kuacha huru walioonewa, na kwamba msivunje kila nira, msivunje ahadi zenu mlizoahidi. Watu hapa wanaahidi na sasa walishasahau hata walichoahidi, hawajatekeleza ahadi zao. Je, sasa sikiliza mstari wa 7. Je, sio kuwagawia watu wenye njaa chakula chako? Aha. Kumbe maombi hayajibiwi kwa sababu namba 1, watu wanaomba hawataki kutafuta mapatano ya kweli na Mungu kujitakasa, lakini wanaomba ila ahadi walizoahidi hawajatekeleza. Na namba 3 anasema mimi ibada ninayoitaka ya kuwapatia chakula, ili niwe na kujibu maombi. Chakula chako chukua, wapatie wasiokuwa na chakula. Na anasema hivi, na kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani mwako. Umuonapo mtu aliye uchi umuvike nguo, nitakuwa najibu maombi yako. Wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Anasema kama chakula, masikini ukiwapa chakula, ukiwapa mavazi, ukiondoa ahadi zako, amesema ya kwamba utakapoomba atasikia. Halafu amesema hata afya yako itaimarika. Kumbe hata afya zetu wakati nyingine ni mbaya, tumekosea kanuni ya Biblia, hatujafanya tunachotakiwa kufanya. Ndio maana sasa tuna shida. Leo kiko mguuni hapa, ukienda kumuona kesho saa leo hii nafuu kimehamia mgongoni. Kesho tukienda saa ino kiko upande huu hapa hapa najisikia vizuri, kimeshaondoka. Vigonjwa vinahama tu. Amesema afya yako ukitenda haya itakuwa nzuri, halafu utukufu wa Bwana utakutangulia ukulinde. Kumbe na ulinzi wa Bwana una masharti. Wili mumugunda amatebelegi peleluka hela, hamna ulinzi wa Mungu. Unaenda kulala unasema na Biblia nimelala nayo karibu vakukutita. Ulinzi wa Bwana una masharti. Amesema kama nguo ukiwagawia wasiokuwa na nguo, chakula ukiwapatia wasiokuwa na chakula, ukiwasaidia masikini na mgeni na watu ambao waona msaada, yatima na kadhalika, atakuwa najibu maombi, na hata magonjwa utakuwa ugui ovyo ovyo. Mstari wa 9 anasema ndipo utaita na Bwana atakuitikia. Yaani utaomba na Bwana atakupatia jibu. Halafu anasema utalia na yeye atasema niko hapa tayari kukusaidia. Kama ukiondoa nira, yani ukilipa hizo ahadi ukiziondoa, isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia, anarudia tena, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, Ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama dhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyopandwa iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako sasa anasema hata yani watu watakuwa wanalima hawavuni, we unavuna. Maana kuna watu wanatakiwa wale kupitia kwako. Amesema utakuwa unaita, unaomba, anasema mimi niko hapa. Ukilia, ukimulilia baba yako, niko hapa. Kama ukiwapa chakula. Hapa anawaambia wana wa Israeli, na leo analiambia kanisa lake. Ni wangapi? Ni wangapi? Mama White anasema ni wangapi wanaotumia fedha zao kwa ajili ya anasa, wakikidhi tamaa zao, wakijenga majumba ya kifahari na kujinunulia samani na mavazi ya kifahari? Wanadamu wenzao wanaachwa katika hali ya dhiki na uonevu, wakipambana na maradhi na hatimaye kifo. Wengi wanakufa pasipo kuona jicho la huruma au kusikia sauti tamu ya upole au kushuhudia tendo moja la kujali. Colporteur Ministry, kurasa wa 37. Mama White anasema ni wangapi wanatumia fedha zao kwa anasa, lakini wanadamu wenzao wanakufa, hawana mavazi, hawana chakula, hawana msaada wa tiba. Anasema hata hawajasikia sauti ya upole yoyote ya kujali, wanadamu wanakufa. Na ukisoma kitabu cha Amos sura ya 4, utasoma kwa wakati wako, utaona Israeli wanaenda utumwani. Kosa walilofanya ni kutokuwasaidia masikini na wahitaji. Ilikuja mahali hawawajali yatima wala wajane, akasema Mungu hamnitambui. Wakaenda utumwani. Utasoma kwa wakati wako Amos sura ya 4. Ngoja nikwambie, nilikuwa ninasoma vitabu mbalimbali, nikasoma hapa Papa ameandika, Papa Francis aliandika jambo lifuatalo zuri kabisa, na mimi nilishangaa. Kwenye andiko linasema Apostle Exhortation Evangelii Gaudium of the Holy Father. Aliandika Papa Francis anasema hivi: tunapokuwa tumenaswa katika vipaumbele vyetu vya maisha, yani kujenga nyumba, kufungua duka, kununua gari na kadhalika, tumenaswa kwenye vipaumbele. Kila familia ina vipaumbele, hakuna nafasi kwa wengine, maana kila mtu yuko na vipaumbele vyake. Huyu anataka kununua ng'ombe, huyu gari, huyu yuko kwenye malengo yake. Amesema katika hiyo tunashangaa hakuna vipaumbele tena kwa wengine, hakuna nafasi kwa wengine. Wakati wote tunapokuwa na vipaumbele vyetu vya maisha, hakuna nafasi kwa masikini. That is the problem. Sauti ya Mungu haisikiwi tena, maana kila mtu ana kipaumbele. Ni kimya, hakuna furaha ya upendo, haisikiki tena. Shauku ya kutenda mema inapotea. Hii ni hatari sana kwa waumini. Amesema kitu cha kweli, sio cha kweli? Amesema kila mtu anapokuwa amenaswa na vipaumbele vyake, malengo yake katika familia, hakuna nafasi kwa masikini, hakuna anayefikiria masikini. Halafu na sauti ya Mungu inaondoka pole pole, maana hakuna huruma kwa wahitaji. Hii ni hatari sana kwa waumini. Na anasema wakati kanisa linatoa wito kwa ajili ya kazi ya uinjilisti, kwa kifupi linalenga katika chanzo cha uadilifu wa uwajibikaji kwa mtu mmoja mmoja. Na hapa tunagundua kanuni ya uhalisia kwamba maisha yanafikia lengo la ukomavu Lengo lake la ukomavu kwa kipimo kilichotolewa kwa ajili ya wengine. Na hii ndiyo maana ya umishonari. Papa anasema ya kwamba uinjilisti unafikia lengo lake, yaani habari ya kuhubiri njia ya kweli inafikia lengo lake la kweli pale tu mtu anapowajibika kwa ajili ya wanadamu wenzake.